Kwamba taarifa ya mkutano huu ilikuwa fupi kidogo, lakini naona mmekuja kwa wingi wa kutosha, wingi wa kuridhisha. Nimewaiteni leo ili tuzungumze habari za watu wasiojulikana. Watu wasiojulikana. Kuna siku za nyuma niliwahi kuulizwa kama hawa watu nawafahamu na kama itatokea wakajulikana, na nilijibu swali hilo kwamba mimi naamini watajulikana, watajulikana. Sasa wameanza kujulikana, wameanza kujulikana, na nimewaita leo tuzungumze haya ambayo yameandikwa na magazeti ya Uingereza tangu jana juu ya hao watu wasiojulikana. Ilikuwaje lile tukio baya, tukio ambalo kwa ushahidi uliotolewa kwenye mahakama ya Uingereza limeitwa ni tukio la kigaidi, an act of political assassination and terrorism. Ndivyo ushahidi uliotolewa London ulivyoliita. Sasa kabla sijalizungumzia hilo, nataka ni warudishe nyuma kidogo ili tupate kuelewa hii habari iliyochapishwa jana na gazeti la Guardian la Uingereza na umuhimu wake na ukubwa wake. Ni muhimu mkafahamu historia ya jambo lenyewe ili mfahamu kwa nini hii taarifa ni taarifa kubwa na ni kubwa kwa nini. Wote mnafahamu kwamba mnamo tarehe 7 Septemba mwaka 2017 lilitokea tukio baya sana katika historia ya nchi yetu. Tukio la kushambuliwa mbunge na mnadhimu mkuu wa kambi rasmi ya upinzani ya majengo wanayokaa viongozi wa serikali ambayo kwa kawaida yake huwa yanalindwa masaa 24, yanalindwa usiku na mchana. Hilo shambulio, jaribio la mauaji lilifanyika mchana mchana katikati ya majengo ya serikali wanayokaa mawaziri, mkuu wakuu wa bunge, naibu spika Tulia Ackson wakati huo alikuwa anaishi mle, waziri Harrison Mwakyembe alikuwa anakaa mle, waziri wa madini na nishati ndio tulikuwa mimi nakaa juu, yeye anakaa chini, yule ndugu yake Magufuli, alikuwa nani? Kalemani na kadhalika. Mauaji aliyewaongoza mpaka Dodoma akaenda kusubiria kwenye ile hoteli inaitwa African Dreams. Alikuwa mkuu wa mkoa sasa hivi wa Arusha, Paul Makonda. Paul Makonda. Mkitaka kujua kwa nini Wamarekani walimpiga Marufuku kuingia Marekani, sababu mojawapo ni hiyo, Paul na uchafu wake. Sasa niendelee. Mimi na wenzangu katika chama na familia yangu siku zote tumesema, kwa sababu hizi ambazo nimezisema, serikali ya Tanzania haiwezi ikachunguza hili shambulio na haijalichunguza. Uthibitisho wa maneno yetu kwamba serikali inahusika ni kwamba haijajaribu hata kulichunguza, hata kuja kuniuliza ilikuwaje. Wanaogopa, wananiogopa kwa sababu wanajua walihusika. Na huyu wa sasa, kwa sababu ni watu wake vile vile, na yeye anashindwa kuchukua hatua. Sasa ndugu zangu, Mungu sio